Mtumishi, karibu tena, unajisikiaje?
Nimefurahi kuona afu nimeuona moyo wako.
Pia nimefurahi mtumishi. Nafikiri unaelewa nikikutafuta, jua tunataka tujifunze hapa. Sijui leo niandike kichwa gani cha somo.
Andika kichwa sasa.
Ah, sawa basi tufundishe kuhusu Roho Mtakatifu. Elezea hasa sana kipindi cha Agano la Kale.
Agano la Kale, Roho Mtakatifu hakuwa anatumika kwa watu wote.
Kwa alikuwa anatumika kwa watu wachache sasa ambao ni akina nani?
Alikuwa anatumika kwa watu wa aina nne.
Tuelezee vizuri sasa aina ya hao watu.
Wa kwanza walikuwa ni wafalme, walikuwa ni manabii,
Na wa pili, kumbe tofauti na saizi kila mtu anamtumia. Na watatu,
walikuwa ni makuhani, walikuwa ni waamuzi.
kundi la mwisho. Sasa tusaidie kutupa mfano wa hao wafalme, make wengine hatuelewi.
Tunaposema wafalme ndo akina Daudi, akina Sulemani.
Na hao manabii
Tunaposema manabii akina Elisha, akina Elia.
na makuhani
Tunaposema makuhani ndo unakuta akina Samuel, akina Eli.
na hao waamuzi.
Tunaposema waamuzi ndo akina Samson.
Sasa baba, tukumbushe wote hao tumesema walikuwa na nini?
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina, nashukuru mtumishi. Basi Mungu awe nao.